Queen Darleen ameweza kufunguka kuhusiana na swala zima la kaka yake ambaye ni Diamond Platnumz kuweza kufanya harusi hivi karibuni, lakini pia tuliweza kuona mama wa Diamond Platnumz pia kwa upande wake aliweza kufunguka kuhusiana na swala zima la bwana mkubwa kuweza kufanya sherehe ya na bibie Zuhura. Tuliona hapo awali waliweza kufunga ndoa ya mkeka. Sasa leo hii bwana ameamua tu kuweza kufanya maandalizi kwa ajili ya kuweza kufanya sherehe. Lakini pia kwa upande wa bwana mkubwa Baba Levo pia aliweza kufunguka na kusema kwamba nataka niwaibie siri kwamba Diamond Platnumz atafanya sherehe 9 ambazo ni za kifahari tofauti na zile sherehe zilizoweza kufanywa na watu baki. Bwana, mambo yamekuwa mengi sana huko mjini Instagram, lakini kuna wengi waliweza kufunguka na kusema kwamba Diamond anatupiga tu, hakuna ndoa ya aina yoyote ile ambayo iliyopita katikati ya hawa watu wawili. Sasa dada mkubwa wa familia hii ya Diamond Platnumz ambaye ni Queen Darleen ameweza kufunguka na kusema kwamba Diamond Platnumz hivi karibuni ataweza kufanya sherehe kubwa ambayo watu wengi wataweza kuishangaa kwa sababu sherehe ambayo iliyoweza kuandaliwa kiukweli ni sherehe ya kufanya kufulu. Alimuuliza mtangazaji na kumwambia kwamba unaijua sherehe ya bilioni 15 wewe? Sasa ndiyo sherehe ambayo atakayoweza kuifanya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini pia nataka nikukumbushe tu pia bibie Esma pia kwa upande wake swala hili la kaka yake kuweza kufunga ndoa na bibie Zuhura kiukweli hakuweza kulizika, lakini kwa upande wa bibie Queen Darleen ameweza kufunguka na kusema kwamba hayo ni matakwa ya kaka yangu, alichokipenda Diamond Platnumz basi na mimi nafurahikiwa nacho kwa sababu ni kaka bora kwangu, lakini pia ananijali na ananipenda, nikiwa na shida ananisaidia muda wowote. Lakini pia bibie Queen Darleen aliweza kufunguka na kusema kwamba bibie Zuhura ni mwanamke mzuri, pia ana heshima, japokuwa kuna baadhi ya familia wanamuona yeye ni mwanamke mbaya, ila kwangu mimi ni mwanamke mzuri na ndiye ambaye aliweza kumpenda bwana mkubwa Diamond Platnumz. Basi na mimi nasema ni wifi yangu, mimi ni nani niweza kukataa kama kaka yangu ameweza kumappreciate. Siungani na watu ambao wanaomkataa huyu binti kwa sababu kwa upande wangu hakunikosea wala hakuweza kunivunjia heshima yoyote. Kwa nini nianze kuweka complain kwenye swala lake zima la kufunga ndoa na kaka yangu? Sasa hii kauli ambayo aliweza kufunguka bibi huyu Queen Darleen, wengi waliweza kusema kwamba huenda anatafuta tu kiki ili aweze kujipatia pesa kwa kaka yake aweze kuonekana mwema. Na kukumbusha tu kwamba Queen Darleen huwa hazihivi kabisa na familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz akiwemo Mama Dangote na Esma Platnumz. Lakini kwa upande wa bwana mkubwa Diamond Platnumz pamoja na dada yake huyu bwana zinahiva na wanapendana kiuhalisia kabisa, na mapenzi yao ni ya dhati tofauti na yale mapenzi feki. Na kama mwenyewe alivyosema kwamba chochote kile ambacho anachokihitaji kutoka kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz anampatia kwa wakati, na hakuna siku ambayo aliweza kumwomba pesa akamwambia kwamba sina. Bwana, mambo yamekuwa mengi sana huko Instagram kuhusiana na hili sakata zima la ndoa ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni kusii tu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha tukutane wakati mwingine kama huu tena. Bye bye.